Ni taarifa ya shule ya sekondari Mbalizi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wajumbe wa bodi ya shule, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi, walezi na wahitimu, ndugu walimu na wafanyakazi wasio walimu wa shule hii, ndugu wahitimu wa kidato cha sita na wanafunzi wote, asalamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya shule, wafanyakazi na wanafunzi, napenda kutumia wasaa huu kukukaribisha katika shule ya sekondari Mbalizi. Aidha, nachukua fursa hii kutoa shukrani za dhati za pekee kwa kukubali mwaliko huu kuwa mgeni rasmi katika tukio hili la kuaga vijana wetu kidato cha sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukualika wewe kulifanyika kwa kuzingatia kuwa wewe ni mmoja wa wadau wakubwa wa elimu hapa nchini. Pili, wewe ni mdau mkubwa wa maendeleo kwa mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni historia ya shule hii. Shule ya sekondari Mbalizi ilianza mwaka 1998 mwezi Machi tarehe 15 ikiwa na jumla ya wanafunzi 65 wavulana na wasichana. Madarasa ya awali yalikuwa kanisa la Assemblies of God TAG iliyoko jirani na shule hii kabla ya madarasa yaliyopo kuanza kujengwa. Kwa namna ya pekee tunatumia fursa hii adhimu kushukuru uongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa maana ya TAG Shilo kwa kuruhusu kuanza shule hii katika majengo ya kanisa lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ilisajiliwa na Wizara ya Elimu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1991 chini ya umiliki wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi na meneja ni kanisa la Uinjilisti. Shule hii iliendeshwa kwa shule ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 kwa miaka 11. Mwaka 1999 shule ilianzisha kidato cha 5 ikiwa na taasisi za sanaa tu, yaani HGL, HGL, HGK, HG na EA. Mwaka 2019 mwezi Julai tulifanikiwa kuanzisha taasisi za sayansi yaani ya PCM, PCB, PGM, EKA na CBG. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika masuala mbalimbali kama vile kuinua taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka miwili 2021 na 2022 shule hii iliweza kushika nafasi ya kwanza kimkoa katika mtihani wa kidato cha sita. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa miaka ya nyuma shule kwa kidato cha sita imekuwa ikifaulisha kwa 100%. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna mwaka ambao tulifanya chini ya hiyo 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, nidhamu ya shule hii. Shule inadumisha nidhamu ya watumishi na wanafunzi. Ushirikiano baina yetu ni mzuri unaotuwezesha kutimiza malengo tuliyojiwekea katika kudumisha taaluma. Michezo. Shule yetu tunafanya vizuri katika michezo mbalimbali na masuala mbalimbali ya kiutamaduni, kwani kuna utaratibu wa mashindano ya madarasa mbalimbali na shule jirani kwa lengo la kukuza vipaji vya wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Tuna ukosefu wa kompyuta mpakato kwa maana ya kwamba laptop kwa ajili ya walimu. Pia wazazi kuchelewa au kushindwa kulipa ada kwa wakati kunafanya uendeshaji wa shule uwe mgumu. Tatu, pamoja na uwepo wa madawati ya kutosha, madawati yaliyopo ni ya kizamani. Hivyo tunaomba msaada wa madawati ya kisasa yanayoendana na wakati uliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, matarajio yetu ya kwa baadaye, shule inatarajia kufanya yafuatayo kuboresha mazingira ya kujifunzia na ufaulu wa mitihani.
Kuanza kujenga maabara kubwa za sayansi. Hii itapelekea wanafunzi kusoma kwa uhuru zaidi ya ilivyo sasa. Kuendeleza ukarabati wa miundombinu chakavu kama vile madarasa, mabweni na kadhalika. Pia kuboresha huduma za zahanati ya shule ili iweze kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu maalum kwa leo, tunaomba msaada wa dawati za kisasa 600 zenye thamani ya shilingi milioni 30 pamoja na kompyuta mpakato kwa walimu. Naomba kuwasilisha.
Nitajitahidi nizungumze kwa muda mfupi sana, nitazungumza mambo mawili au matatu hivi, lakini bila kusahau kulisemea lile ambalo najua mngetaka sana kusikia ninalitolea kauli gani. Lakini kwanza niseme nashukuru sana kwa uongozi wa shule ya Mbalizi Sekondari kwa kutupa benki ya CRDB heshima hii kubwa ya kuweza kuwa pamoja na ninyi katika mahafali haya ya vijana wetu wanafunzi wanaoelekea kumaliza kidato cha sita. Na natambua kwamba taasisi ziko nyingi, wadau wako wengi ambao ungeweza kuwaalika. Tuna viongozi wetu wa chama, viongozi wetu wa serikali ambao wangeweza kuja mahali hapa na wakasimama katika nafasi ya mgeni rasmi. Lakini wakati huu naona kula ilituangukia CRDB. Na mimi ni washukuru sana kwa niaba ya viongozi wetu. Lakini najua pia hii ni heshima kwangu binafsi kuweza kuwepo mahali hapa kwa kofia hii ya mgeni rasmi. Sasa nilipofika nilipata nafasi ya kutembea kidogo. Na tulitembelea pale kwenye maabara na tukaona vijana wanafanya experiment za science. Kulikuwa na experiment tatu. Experiment ya kwanza ya vijana walikuwa wanampasua chura na kutuelekeza juu ya ule mfumo, process nzima ya jinsi ambavyo chura ana process chakula, si ndio? Tangia anapokula na mchakato mzima unavyokwenda mpaka mwisho. Na kwa kweli wakati ninawasikiliza wale vijana na kuangalia kile ambacho walikuwa wanakifanya, binafsi nilistaajabu sana, kwa sababu walionyesha uwezo mkubwa sana, uwezo wa uelewa wa kile walichokuwa wanakifanya, uwezo mkubwa wa kujieleza na ujasiri, kitu ambacho wakati fulani sisi ambao hatujapata nafasi mara nyingi ya kutembea kwenye shule zetu tunaweza kuwa hatuna hii picha ya uwezo mkubwa ambao wanafunzi wetu wanauonyesha kwenye hizi shule. Na wakati ninatazama wale vijana waliompasua yule chura, alafu tukaenda kwa wale wengine walikuwa wanatuelekeza juu ya the communication system. Hatukwenda kwa wale wa mwisho ambao walikuwa wanatengeneza sabuni. Nilikuwa naongea na mwenyekiti au mkuu wa shule, nikamwambia sasa naelewa kwa nini Mbalizi huwa mnaongoza. Na ukiona vijana wamefanya vizuri, maana yake nyuma yake kuna walimu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanafundishwa, wanakuwa na nidhamu nzuri na wanazingatia kile ambacho wanafundishwa. Na ndio maana mwisho wa siku tunaweza kuiona ile product ambayo tumeweza kuiona pale kwenye maabara. Kwa hiyo hongera sana kwa walimu na viongozi wa shule na board kwa kazi nzuri ambayo mnafanya ya kuwalea na kuwafundisha vijana wetu. Sasa wakati tunaangalia pale mkuu, yakanijia mawazo, na inawezekana mawazo haya yapo, kama hayapo basi mtu yawekee chachu. Na bahati nzuri hapa yupo mwenyekiti wa chama cha walimu wa shule za jumuiya ya wazazi. Tunatambua kwamba shule za jumuiya ya wazazi ni shule zinazomilikiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi. Na nafahamu katika miaka ya karibuni serikali imetumia fedha nyingi sana kuziboresha shule zetu kongwe, na tumeona matokeo ya ule uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya kwenye zile shule. Tumeanza kuona zile shule zikifanya vizuri kwenye matokeo yake ya mwisho wa mwaka kwa vidato tofauti tofauti.
Tumeona sisi ambao tuko hapa mjini tunaona jinsi ambavyo shule kama Mbeya Day sasa hivi ukienda pale inapendeza, na shule nyingine nyingi tu ambazo tumekwenda tumeona namna serikali ilivyowekeza na mabadiliko makubwa ambayo yamejitokeza. Mimi nikawa ninasema tu, kuna msemo charity begins at home. Shule za wazazi ni shule za Chama cha Mapinduzi. Serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama hisani inaanzia nyumbani, nadhani ni wakati sasa, again, kama hatujawaza, wa kufikiria na kuja na mkakati wa kuzifanya shule za wazazi kuwa ndio shule za mfano hapa nchini. Mimi naamini mkuu, hili linawezekana kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina wadau, kina wadau wa nje na ndani ya nchi. Sasa nitaka nimwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa simenipa ugeni rasmi, si ndio? Sasa kwa sababu mmenipa ugeni rasmi, mimi nawavalisha kesi na mkuu yuko hapa kama kiongozi wa jumuiya. Niseme tena, kama mjafanya, mimi nakupeni changamoto. Najua kwamba wakuu wa shule katika kila shule, kila mmoja anawaza namna ya kufanya shule yake ifanye vizuri kwa kushirikiana na bodi. Lakini kama jumuiya ya wakuu wa shule za wazazi Tanzania, zile shule 38 na mwenyekiti yuko hapa, kwa nini msije na mkakati, mpango mkakati wa kusema sisi kama wakuu wa shule za jumuiya ya wazazi tunaona kwamba mambo yafuatayo yakifanyika, shule hizi zitakuwa bora Tanzania na zitakuwa ni shule za kupigiwa mfano, kwa sababu lazima mabadiliko yoyote yale yaanzie mahali, si ndio? Tukiwaacha viongozi wa chama waje na hayo mawazo, wanaweza wasije nayo kwa sababu wao wako kwa teni, si ndio? Wanachaguliwa, wanakaa kwa miaka kadhaa, baada ya hapo wakipata bahati wanachaguliwa tena. Lakini sisi ambao tuko kwenye shule tuna muda mrefu zaidi wa kukaa kule kwenye shule. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kusema hebu tutengeneze a strategic plan ambayo itapelekea kuzifanya shule za jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi kuwa shule za mfano Tanzania. Mimi ninaamini kwamba hili linawezekana, lakini changamoto ambayo kama hatukuitazama ni vizuri sasa tuitazame. Kama Mbalizi ameongoza mkoa wa Mbeya miaka miwili mfululizo, hii inatosha kutupa na sisi wengine chachu ya kusema na shule zetu kwenye maeneo mengine zisaidiwe ziweze kufanya vizuri. Na tunatambua ziko shule nyingine ambazo kidogo zimeyumba, tuone namna gani pia kuweza kuzisaidia ili shule hizi nazo pia ziweze kurudi kwenye mstari. Mimi ninasema hapa, ninasimama MC amesema, mimi pia ni matunda ya shule za wazazi za Chama cha Mapinduzi. Sababu nimesoma mwaka 1995 mpaka 1997. Nilikuwa mwanafunzi wa form 5 na form 6 pale Meta. So mwaka 97 ndio nimemaliza pale. Na wakati ule ilikuwa ukisema Meta ni Meta kweli. Kwa hiyo naamini kwamba inawezekana. Na mimi naileta hiyo kwenu kama changamoto. Tumeona vipaji vikubwa vijana wetu, na naamini kwamba tunaweza tukafanya zaidi, tukaona kile ambacho kimeonekana hapa Mbalizi pia kikijitokeza kwenye maeneo mengine. Ni ombi ambalo mkuu amelisema kuhusiana na madawati na kuhusiana na kompyuta mpakato kwa ajili ya walimu. Lakini nitaomba jambo moja mkuu, ili tuweze kwenda nalo vizuri, nitahitaji sasa mniandikie ili mseme kama ni madawati kiasi gani yanahitajika, kama ni kompyuta kiasi gani zinahitajika na gharama zake zikoje. Sababu utaratibu wa kibenki unataka hivyo, lazima tuyapokee, alafu sisi tutaiandika. Na nasema hivi, niwaambie wazi tu, Benki ya CRDB na Chama cha Mapinduzi uhusiano wetu uko karibu sana.
Najua taasisi zote za Chama cha Mapinduzi zina akaunti zao benki ya CRDB. Kwa hiyo ni wadau wetu wa karibu sana. Kwa hiyo nikuombe mkuu, hili jambo mtuandikie sasa lije kwetu, alafu sisi tutaipeleka kwenye foundation yetu na benki itaona namna ambavyo tunaweza tukasaidiana kwenye eneo hilo.